Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Leo insha Allah tutaanza mlango wa 9, babu fil istibra'i wal istitari min al-bawl. Mlango ambao unazungumzia kuhusu al-istibrai, yani kujisafisha mpaka usafishike na utakasike, usafi, uwe msafi, wal istitari, na kujistiri, kuwa kwenye stara usionekane, minal bauli, kutokamana na haja ndogo. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas radhi za Allah ziwe yake anasema, mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala qabraini, alipita Mtume rehma na amani ziwe yake kwenye kaburi mbili, karibu na mahala ambapo kuna kaburi mbili. Faqala, akasema Mtume, amma innahuma la yu'adhabani, ama hawa waliomo kwenye hizi kaburi mbili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na hawadhibiwi kwa kosa kubwa. Kama vile watu huchukulia kuwa ni makosa makubwa. Watu wengi huchukulia kuwa hayo ni makosa madogo, ingawa kwa uhakika ni makosa makubwa. Hapa kwenye kitabu anasema annahu laysa bikabirin fi za'mihima, yani hayo makosa ambao wanaadhibiwa hao walikuwa wakiyachukulia kuwa si makosa makubwa, ndio sababu walikuwa wakiyafanya na akawa sababu ya hao sasa kuadhibiwa. Waqila laysa bikabirin tarkuhu alayhima, na wengine wakasema kuwa hayo ni madhambi ambayo hao walikuwa wanayaona kuwa wakiacha kufanya si madhambi makubwa, na wengine wakasema hao walikuwa wakiona kuwa si katika madhambi makubwa kati yale madhambi ambayo ni makubwa. Bala, lakini kuna baadhi ya riwaya Mtume akasema tambueni, innahuma kabira, hakika hayo madhambi makubwa, hayo madhambi mawili ni makubwa. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na uchochezi, kugonganisha kati ya watu, anabeba mambo kwa huyu, anapeleka hayo maneno kwa yule, kwa nia na kusudio la kuwagonganisha watete na uhusiano wao usio mzuri. Kwa hivyo ilikuwa kazi ya mmoja ni hiyo, na hilo ni dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Wa amma al-akharu, ama mwingine, fakana la yastatiru min baulihi, alikuwa hajistiri kutokamana na haja yake ndogo. Na mlango unazungumzia kuhusu jambo hili la haja ndogo. Qala, anasema Ibn Abbas, fadaa biasibin, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaitisha kuti la tende, kuti la mtende, ratbin, ambalo lilikuwa bado ni bichi. Fashaqahu bithnaini, akapasua hilo kuti mara mbili katikati. Thumma gharasa ala hadha wahidan wa ala hadha wahidan, kisha akachomeka kwa hili kaburi nusu ya lile kuti na nusu yake akachomeka kwenye kaburi lingine. Thumma qala, kisha Mtume akasema, la'allahu an yukhaffafa anhuma, huenda hao wakapunguziwa, anhuma, ani waondolewe ile adhabu yao, maalam yaibasa, kwa ule muda ambao bado haya makuti yatakuwa hajakauka. Hasa hadithi hii ni hadithi ambayo inazungumzia kuwa ndani ya kaburi kuna adhabu. Hadithi hii hiyo ndio faida ya kwanza kubwa zaidi ambayo Yapatikana kwenye hadithi ya kuwa ithbatu adhabil qabri, an kuthibitisha adhabu ya kaburi, wa annahu waqi'un fi hadhihi al-umma, na kwa hakika adhabu hiyo itakuwa ni yenye kuwapata umma huu na kutokea kwa wanaokufa. Unapokufa tu hivi, kama ulikuwa si mwema katika maisha yako, basi adhabu hiyo unaanza kuipata pale kaburini. Kwa hiyo ndio faida ya kwanza ambayo ndani ya hadithi tunaipata pale Mtume alipopita kwenye kaburi mawili na kisha akasema hakika wenyewe wanaadhibiwa. Faida ya pili ni kuwa yatakiwa Muislamu ajue kuwa ni lazima kujistiri kutokamana na madhambi na aibu, na pia inatakiwa Muislamu pia astiri wenzake. Kwa hivyo kama vile Muislamu anatakiwa usifanye maasi waziwazi hadharani bila kujali, huko ni kuonesha kuwa haujali kabisa, jambo ambalo halitakiwi kwa Muislamu, na wala haina maana kwa watu wafanye madhambi kwa kujificha, la. Lakini Mtume alisema kullu ummati muafa illa almujahirin, hakika umma wangu wote huwa wakifanya madhambi wanasamehewa isipokuwa wale wenye kutangaza na kuweka wazi madhambi yao. Na kisha Mtume akasema wale wanaotangaza madhambi yao ni kuwa mtu alifanya madhambi akiwa peke yake, kisha saa anakuja mbele ya watu alafu anaanza kueleza alivyokuwa anafanya yale madhambi jana akiwa peke yake usiku. Mfano mtu alizini na ulikuwa peke yako huko katika zinaa, alafu anakuja kuanza kuwasimulia watu ile zinaa ilivyokuwa. Sasa huyo ndio mujahir. Sasa ikiwa kule kuja kuwasimulia watu yale maasi uliyofanya ni sababu ya kuwa wewe usisamehewe, je, hayo hayo madhambi wacha kuja kuwasimulia, uje uyafanye waziwazi wakiona, si ndio zaidi? Ndio zaidi. Kwa hivyo ina maana kwa yatakiwa Muislamu ajitahidi asiwe ni mwenye kuwa kusudi ya kufanya madhambi hadharani bila kujali. Na sababu yake ni kwa kuwa kwanza hii ni kuonesha kuwa humuogopi Allah, lakini pili ni kuwa sasa wewe unafanya vile ili upate wafasi kutokea wengine ambao pia watafanya kama wewe, kutokea wengine ambao watafanya kama wewe, na wale watakaofanya kama wewe. Sasa mushkili ni kuwa itakuwa hao wanapata madhambi na kisha hayo madhambi yao pia wewe utapewa, kwa sababu takunu madha anta da'autahum ila tilka almasiya, unakuwa sawa ni kama ndio umewaita na umewalingania wafanya hayo maasi kwa kuona wewe, alafu wakuige. Kwa hivyo Muislamu anatakiwa pia amstiri mwenzake. Unapoona mwenzako ana aibu ama ana jambo ambalo ni la madhambi na ni jambo ambalo unaweza kumstiri, mstiri, usimseme kwa watu, isipokuwa ikiwa dhambi lile ni dhambi ambalo lina madhara kwa watu kiasi cha kuwa usiposema yale madhara wale watu yatawapata, na itakuwa sababu ni kuwa wamefanyiwa na mtu asimjua, na lao kama wangemjua basi ile madhara wangeepuka. Sasa hapo itakuwa ni makosa kumficha yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa pia wewe unasababishia wenzako madhara wapate. Mfano mtu ni mwizi, sasa huyo sio kumficha, umseme ili watu wamjue na kila mtu aanze kuchunga mzigo wake akionekana yule mtu yuko hadharani ama yuko hapo area. Lakini sasa mtu mfano umeona mtu ana dhambi, yani ana aibu ama hata dhambi ambalo hilo dhambi halina madhara yote kwa watu, isipokuwa madhara yake ni kwake mwenyewe mwenye kufanya dhambi hilo. Sasa unaweza ukamstiri, lakini unamstiri na huku unampa nini? Nasaha na mawaidha na ili aweze kurekebishika, ili aweze kurekebishika. Sasa tunamstiri alafu namwacha hivyo, hapana. Hiyo faida ambayo tunasema kustiriana imetoka wapi kwenye hadithi hii? Imetoka pale ya kuwa Mtume alipopita kwenye hizo kaburi mbili akasema wenyewe wanaadhibiwa, lakini bila ya kutaja majina yao. Hakutaja majina Ya waliomo kwenye hizo kaburi mbili. Akasema kuwa hapa kuna fulani alizikwa na anaadhibiwa, na hapa pia fulani alizikwa na anaadhibiwa. Hapana, sababu itakuwa bila shaka ni aibu kwa familia zao na hata fedheha kwao. Adamu al-istibrai min an-najasa sababu fi adhabi al-qabri, kuto jitakasa kutokamana najisi iwe ni kubwa mandogo ni sababu ya kuadhibiwa kabrini. Kwa hivyo huyu mmoja tunaona kuwa alikuwa akiadhibiwa kutokamana na mkojo, alikuwa akikojoa hajichungi, mkojo unamregelea, anachafua nao, anajinajisisha. Bayanu idhami sha'ani salah, na hapa pia tunabainishiwa utukufu wa swala na ukubwa wa swala, hivi kwamba kule kufanya kile ambacho kitakuwa ni katika masharti ya swala kukosekana ni sababu ya kuadhibiwa. Je, hiyo swala yenyewe ikosekana si ndio zaidi? Kwa sababu miongoni mwa masharti ya swala ni mtu kuwa msafi mwili wake na hata nguo zake na mahala pa kusalia kusiwe kuna najisi yote. Sasa wewe yule ambaye hajichungi na mkojo, ina maana kwa sasa yeye ataswali akiwa na mkojo, swala hiswihi. Sasa ili aje kwa swala na awe yuko tayari kuswali kwa sababu hana shida yote kutokamana na najisi, sasa ndio akawa analazimishwa kuwa ajichunge na mkojo. Ndio sababu unaweza kupata kuna baadhi ya watu uko na yeye hivi mnatembea ama mnaandamana, kisha imefika wakati wa adhana, wanaadhini, unamwambia twende tuswali, unasikia anakuambia kwa unajua mimi siko sawa. Sasa huko sawa vipi? Na ni mwanaume, na ambapo mwanamke na anafaa aongee lugha hiyo ya kuwa haiko sawa, kwa sababu wao wakati mwingine wako kwenye siku zao. Kisa mwanaume hautakuwa sawa vipi? Na hakuna siku unaingia kwenye siku zako. Lakini atakuwa anamaanisha nini? Ya kuwa eti hako sawa. Kwa nini? Alienda akakojoa na mkojo ukaangukia nguo yake, kwa ana najisi. Sasa najisi imemfanya paka asiswali. Sasa ndio sababu ikawa watu kama hao wanaadhibiwa, ili wasiwe katika maisha yao wanajiweka katika hali ya kuwa hawako tayari katika jambo la swala, kwa kuvunja sharti hiyo ya swala ambayo nini ni at-tahara. Lakini pia hadithi inaeleza kuhusu hatari ya namima, uchochezi. Mtu kuwa na tabia hiyo ambao watu wengi wanasema kuwa ni tabia kike, lakini pia kuna wanaume wana tabia hiyo. Anakuja kwa huyu anasema hivi, anachukua maneno anapelekwa huyu anasema hivi, alafu watu wanaanza kuteta, wanagombana, na ndio sababu. Faida nyingine ni kuwa kuna baadhi ya riwaya ambazo zimekuja zinaeleza kuhusu hadithi hii. Fi baadhi riwayati annahu, ya kuwa yeye mtume mara bihaitin min hitani almadina, alipita kwenye ukuta fulani katika kuta za Madina pale ambao umezunguka shamba fulani, na ilikuwa wengine wanasema ni Madina, wengine wanasema Maka. Alipopita pale, fasamia sauta, akasikia sauti insanaini yuadhabani fi kuburihima, akasikia sauti ya watu wawili wakiwa wanaadhibiwa ndani ya kaburi. Mtume alisikia sauti hiyo. Sasa tusikie sauti za maiti wakifa wakiwa kaburini wakiadhibiwa, lakini mtume alikuwa akisikia. Faqala, mtume akasema, sasa ndo akasema haya maneno ya kuwa innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabirin. Ndo akawaambia masahaba hivyo kuwa nyinyi hamsikii, lakini mimi nasikia hapa kuna watu wanaadhibiwa, na wanaadhibiwa kwa makosa ambayo watu chukulia kuwa ni makosa tu ya kawaida, lakini haya makosa ni makubwa. Alqabru, kaburi, awwalu manazili al-akhirah, ni ndiyo hatua ya kwanza, ndio stage ya kwanza ya akhira. Kwa hivyo hapo ndo adhabu itaanzia, na kama pia neema itaanzia hapo. Kwa hivyo alqabru rawdatun min riyadil janna au hufarun min hufari niran, ima itakuwa ni bustani katika bustani ya peponi, ama itakuwa ni shimo katika mashimo ya moto. Nategemea na mtu mwenyewe ulivyojipanga na kujiandaa na sehemu hiyo. Sasa kuna hadithi ambayo ni sawa na hadithi hii, lakini hii kidogo ina maelezo kwa urefu. Inshallah nitaisoma ili tuelewe na itatufafanulia zaidi yaliyomo kwenye hadithi, alafu tutaenda kwa hadithi inayofuatia. Hadithi yenyewe ipokewa pia na Muslim. An Zaid bin Thabit qala, Zaid bin Thabit anasema, hapa aliyepokea hadithi ni Ibn Abbas, lakini mpokea na Zaid bin Thabit. Qala, anasema bainama an-nabiyyu fi ha'itin nabii fi ha'itin, alipokuwa mtume kwenye ukuta fulani ambao umezunguka shamba fulani Libani Najjar, ilikuwa ni sehemu ambapo ni karibu na penye wanaishi Bani Najjar.
Ala baghlatin lahu, alikuwa juu ya baghla. Baghla ni mnyama ambaye ni kati ya farasi na punda. Wa nahnu mahu, kisha anasema zaidi kuwa tulikuwa pamoja naye. Idh hadat bihi ghaflatu, yule mnyama wake aliyekuwa kimpanda akaonekana kuwa amechanganyikiwa na kama ametishika hivi na kama ameshtushwa na jambo fulani hivi, ana akabadilika ghafla, akaonekana kuwa nini, ana hayuko sawa. Fakadat tulqihi, yule baghla akaribia hata kumrusha mtume chini. Kwa sababu gani? Ya ule mshtuko aliokuwa nao na kutishika na kuonekana kuwa kana kwamba anataka kukimbia, sijui anataka kufanyaje, ikawa karibu mtume angushe ndio mnyama. Kumbe kuna jambo limetokea. Wa idha qabru wa idha aqburu sita, na ghafla kumbe pale kulikuwa kuna makaburi sita au khamsa au makaburi matano au arba au manne. Qala kadha kana yakulu, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yarifu ashaba hadhihi aqbur, nani anajua waliozikwa kwenye makaburi haya? Faqala rajulun, akasema mmoja katika wanaume aliokuwa pale, ana mimi. Qala, Mtume akasema, famata mata haulai, ni lini wamekufa watu hawa wakazikwa hapa? Qala matu fil ishraki, walikufa katika zama za ushirikina na katika ushirikina. Faqala, Mtume akasema, inna hadhihi al-umma, hakika huu umma tubtala, huwa wanapewa mitihani, fi quburiha, katika makaburi yao. Falaula alla tadafanu, lau kama ingekuwa si eti mtashindwa kuzikana, la da'autu Allah, ningelimuomba Allah an yusami'akum min adhabil qabri, awajalie na awape uwezo wa kusikia adhabu ya kabrini, alladhi asma'u minhu, adhabu ambayo mimi nasikia katika adhabu hizo. Watu wakiadhibiwa, mtume alikuwa akisikia. Akasema mtume kuwa ingekuwa sihofi kuwa nikiomba Allah ajalie muwe mnasikia vile watu wanaadhibiwa, mtashindwa nini kuzika watu wenyu, sababu mtakuwa mkisikia vile anaadhibiwa huko, natamani afadhali mkamfukue. Sasa mtume akasema thumma aqbala alaina, kisha sasa mtume akatuelekea biwaji kwa uso wake, faqala, akasema ta'awadhu billahi min adhabin nar, yani jilindeni na Allah kutokamana na adhabu ya moto. Kisha masahabu akaomba Allah walinde na moto. Kisha tena mtume akasema ta'awadhu billahi min adhabil qabr, jilindeni na Allah kutokamana na adhabu ya kabrini. Masahabu akaomba Allah walinde na adhabu ya kaburi. Kisha mtume akasema ta'awadhu billahi minal fitani ma dhahara minha ma batan, muombeni Allah walinde na fitna zilizodhihiri na zilizojificha. Tena masahaba akaomba Allah walinde na fitna hizo. Qala, mwisho mtume akasema ta'awadhu billahi min fitnati ad-dajjal, muombeni Allah walinde kutokamana na fitna za Dajjal. Pia masahaba kuomba dua hiyo. Kwa hivyo hadithi hii, kwa nini tumesema kuwa ina uhusiano na hadithi hii? Ni kwa sababu ya kuwa hii hadithi tuona kuwa mtume alisikia adhabu ya kabrini, ndio akaanza kuwasimulia maswahaba kinachotokea kwenye hizo kaburi mbili. Na hii pia ni hivyo hivyo, mtume alipita karibu na kaburi zingine pia akasikia wanaadhibiwa wenye hizo kaburi, kisha akamwambia maswahaba ya kuwa kama si kuhofia kuwa mtashindwa kuzikana, nikiomba Allah awe anawajalia pia nyinyi msikie adhabu za kaburini kama ninavyosikia, ningeomba ili Allah wajalie mwe mnazisikia. Lakini sasa pia hadithi hii inamaanisha ya kuwa wale wanyama huwa wanasikia wakati mwingine adhabu za kaburini. Wanyama huwa wanasikia adhabu za kaburini. Ndio sababu yule mnyama aliyekuwa amembeba mtume alipofika pale akashtuka. Kilichomshtua ni ile sauti ya wale wenye kuadhibiwa. Kisha baadaye ndio pia mtume akawaeleza baada ya kusikia pia kama vile mnyama wake amesikia. Mtume akawaambia kuwa hawa wanaadhibiwa na akaanza kueleza kama tulivyoeleza. Ndio sababu yasemekana kuwa huko Damashka kuna nguzo moja, yani mlingoti hivi, chuma moja iko sehemu fulani. Sasa watu husema kuwa hiyo ni sehemu ambayo ani mnyamako akiwa na ugonjwa ya kuwa labda haendi chooni, dawa yake ni kwenda kuzunguka Hiyo chuma. Alafu anaanza kufanyaje? Anaanza kwenda haja kama kawaida. Sasa mtu ambaye ana shida kuwa anaona mnyama wake karibu siku mbili tatu aende haja, na ni kwa sababu ya labda kuna shida fulani naye ya ugonjwa fulani inamsababishia hivyo, basi anachukua alafu anaenda kumzungusha pale, alafu mnyama anaanza kwenda choo kama kawaida. Sasa watu wakajiuliza, kwani hiyo nguzo ina kitu gani? Ndio baadaye watu wakaja kugundua kuwa kumbe hapo chini yake kumezikwa watu waovu, ambapo sasa yule mnyama akienda kuzunguka pale, kuzungusha pale, si eti huwa kuna kitu kinafanyika, pana, isipokuwa ni kuwa huwa anasikia yale mateso na adhabu za wale watu waliozikwa pale. Sasa kwa kule kushtuka na kushikwa na wasiwasi kunamfanya mpaka hata anaanza kutokwa na choo hata kabla ya kupewa dawa yote. Ile choo ambayo ilikuwa imekuwa ni ngumu inalainika yenyewe, inatoka hata bila nini kutumia dawa ama kutoka kutumia msalani. Na hiyo ni jambo ambalo limethibitishwa na hii hadithi na hata hadithi zingine ya kuwa wanyama huwa wanasikia nini adhabu ya kaburi. Hadithi inafuatia babu annahi anil istinja'i bil yamin, mlango ambao unaeleza kuhusu kuwa twakatazwa kustanji, ani kutamba kwa kutumia mkono wa kulia. Ukienda chooni ni makosa kunawa baada ya kumaliza haja na ukanawa kwa kujisafisha uchafu ule uliobakia pale mahala palipotoka uchafu kwa kutumia nini? Kwa kutumia mkono wa kulia. An Abdullah ibn Abi Qatada an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yumsikanna ahadukum dhakarahu biyaminihi, asishike mmoja wenyu dhakari yake, ani tupi yake ya mbele, biyaminihi, kwa mkono wa kulia, wa huwa yabulu, akiwa katika ile hali ya kukidhi haja ndogo. Wala yatamassahu min alkhala'i biyaminihi, na wala asistanji akiwa chooni kutokamana na ile haja yake kwa kutumia mkono wa kulia. Wala yatanafas fil inai, na wala asipumue kwenye chombo ambacho kina maji ama kina chakula, usifanye hivyo. Kwa hapa tumekatazwa mambo matatu. Jambo la kwanza ni kushika dhakari yako kwa nini? Kwa mkono wa kulia. Na hii ni tabia ya baadhi ya watu, hasa hasa wasiokuwa Waislamu. Unaweza ukampata amefika mahala kuna ukuta fulani ama kuna kona fulani hivi, anafungua zipu ya mbele, alafu anatoa kwa mkono tena wa kulia, alafu anaanza kufanyaje? Kumwaga maji hayo maji machafu. Tena akishamaliza, badala ya afanye chochote, ameshika hivyo hivyo, anautingisha, alafu anaregesha mahala pake. Sasa ni tabia mbaya ambayo si tabia ya Kiislamu na ni adabu mbaya hiyo. Sasa Mtume anasema usishike kwa kutumia mkono wa kulia. Lakini pia ukishamaliza kukidhi haja yako, kwa hapa tunamaanisha kuwa inaruhusiwa kushika kwa mkono wa kushoto. Kwa mkono wa kushoto unaweza ukashika. Na hii ina maana kuwa wakati mwingine mtu anaweza akalazimika ama akawa hana budi kukojoa labda akiwa amesimama, kwa hivyo itaruhusiwa. Na sasa kwa vile unakojoa ukiwa umesimama na labda una uwezo ukatoa kisha baadaye ushikilie ili asiregee chini na ukajikojolea ili aangalie mbele. Sasa unaruhusiwa kushika, lakini usishike na mkono wa kushoto, usishike na kulia. Naam. Jambo la pili, ukishamaliza ukianza kustanji pia utumie mkono wa kushoto pia, utumie mkono wa kulia. Sawa sawa kule kustanji, uwe unastanji kutumia maji ama kutumia mawe ama kutumia kitambaa ama kutumia tishu, chochote utakachotumia kustanji, na inaruhusiwa yote hiyo. Unafanyaje? Utumie kwa mkono wa kushoto, si wa kulia. Na tatu ni kuwa kupumua ndani ya chombo si vizuri. Ukiwa unakunywa maji mfano kwenye glasi, kisha ukanywa na bado hujamaliza, lakini ukawa unahisi kuwa unataka upumue, toa kile kikombe karibu na mdomo wako ama na pua lako upumue tena, kisha alafu ndio endelee kunywa. Sasa miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii Kwanza, la yajuz li muslimin, kama tulivyosema, hairuhusiwi kwa Muislamu ay yumsika dhakarahu biyaminihi. Na hapa ni sawasawa awe ni mwanaume ama ni mwanamke, ule wakati unapokidhi haja usifanye hivyo. Kwa hivyo annahyu an masi dhakari bil yumna hala albaul, hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, annahyu anil istinjai bil yamin, tunakatazwa kustanji kutumia mkono wa kulia. Tatu, annahyu an tanafus fil ina, tunakatazwa kupumua kwenye chombo. Nne, ijtinabu al ashiya'i al qadhira, kujiepusha na vitu vichafu vichafu, na hafai Muislamu kuvishika vitu hivyo ama kujikurubisha navyo, isipokuwa ikiwa hakuna budi. Na ikiwa hakuna budi, basi vishike vitu hivyo kwa kutumia mkono wa kushoto, si wa kulia. Sasa mkono wa kulia umewekwa kwa ajili ya vitu vizuri kama kula, kama kutoa salamu, kama kupeana kitu ama kupokea na mambo mengine kama hayo. Na hapa pia tunabainishiwa kuhusu utukufu wa mkono wa kulia, ya kuwa huo mkono wa kulia una fadhila kuliko mkono wa kushoto. Na pia hadithi inatuhimiza masala ya usafi kwa jumla, hasa hasa lakini usafi unaofungamana na nini? Na vyakula. Ndio sababu tukaambiwa ya kuwa mtu akiwa anakunywa kinywaji asipumue ndani. Kwa nini? Kwa sababu kule kupumua ndani kunapelekea kile kiglasi ama kile kombe ama hata pumzi yako inaweza ikawa na nini, na viini fulani vya maradhi ambavyo vitabakia pale, na kisha baadaye sasa mwingine atakayetumia chombo hicho apatwe na viini hivyo na apate madhara kwa sababu wewe ulipumua pale. Na tunajua mfano mzuri kabisa wa corona. Corona ilikuwa ikiambukiza watu kwa kupitia hivyo vitu kama hivyo. Ndio sababu alikuwa haruhusu mtu ambaye ana corona kutumia vyombo sawa na yeye, ili ndio kusiwe yani kuna sababu ya kuwa amewacha pale alafu kisha wewe ukawa mwenye kuambukizwa kupitia vyombo hivyo. Kwa hivyo kama ni vyombo anatumia ni vyake peke yake, inatumie aoshe, abakie ni vyake hivyo mpaka atakapopona. Kwa ni moja katika sababu ni hizo. Lakini pia hadithi hii inaonyesha kuhusu utukufu wa sheria yetu ya Kiislamu, hivi kwamba imetufundisha kila jambo ambalo lina manufaa na ikatutahadharisha na kila kitu ambacho kina madhara. Na sheria ni kamilifu, sababu hakuna kitu kimeachwa. Kuna jambo ambalo ni muhimu sana kwenye hadithi hii ambalo ni vizuri kujiuliza. Je, haya mambo matatu ambayo tumeambiwa hapa na tumekatazwa. Jambo la kwanza ni kushika dhakari yako kwa mkono wa kulia, tumekatazwa. Jambo la pili, kustanji kwa kutumia mkono wa kulia, tumekatazwa. Jambo la tatu ni kupumua kwenye chombo, tumekatazwa. Swali ambalo tunajiuliza hapa, je, kukatazwa huku ni maana ya kuwa ni haramu ama ni makruhu? Swali hili ni muhimu sana, na wakati mwingine watu huuliza. Sheikh Uthaymeen alisema kuwa hili si swali ambalo ni vizuri Muislamu kuuliza. Si sawa Muislamu akiambiwa ya kuwa Mtume amekataza jambo alafu wewe uulize ya kuwa ni kweli amekataza, hasa kukataza huko an hadha nahyu litahrimi au lilkaraha an litanzih. Ani manake je, hiyo kukatazwa kumaanisha kuwa sasa je ni haramu hiyo ama tumekatazwa lakini makruhu tu? Sheikh Uthaymeen amesema kuwa si vizuri Muislamu kuuliza swali kama hilo. Anaposikiza ameambiwa kuwa ni Mtume amesema hivyo, kisha yeye swali lake eti ni anataka kujua kama ni haramu ama si haramu. Sababu gani si sawa kuuliza? Ni kwa sababu ya kuwa mwenye kuuliza hivyo huwa ni kana kwamba hayuko tayari kutekeleza alichoambiwa hapo mpaka ajue kama ni haramu ndio sasa atekeleze, na kama ni makruhu anasema kumbe ni makruhu tu, haina shida, basi ninaweza kafanya. Kwa hapo itakuwa ni kana kwamba nini, hayuko tayari kule kutii ile amri ambayo imekuja hapo, ama kutii kwa kukatazika na ile nahi ambayo imekuja hapo. Kwa atakuwa hana ukamilifu wa utiifu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hiyo ni mambo mawili. Ima imekuja nahi kisha uulize hivyo, je, ni haramu ama ni makruhu? Ama labda imekuja amri kutoka kwa mtume kisha alafu uulize hiyo amri ina maana kuwa ni wajib, ni lazima ama ni sunna? Maswali yanafanana hayo. Yote hiyo si vizuri. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kuuliza hivyo huwa anamaanisha kuwa kama ni wajibu ndio saa afanye, na kama ni sunna, basi ni sunna, kumbe basi usilazimishe watu, nitafanya nikitaka. Kwa hivyo hiyo ni tabia mbaya kwa Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ye alipotuambia kuhusu yale mafundisho ya mtume tunapoyasikia, hakusema ya kuwa tunaposikia mafundisho kutoka kwa mtume tuulize kama ni lazima ndio sasa tukubali kuyafanya, kwa kujua kwa tukiacha tunapata madhambi, na kama si lazima basi tuamue kuwa nini, basi kama ni hivyo tutafanya tutakapotaka, na mtu asitulazimishe hapo wala asituambie tu. Na pia tukisikiza jambo la mtume kama ni nahi, tuulize kama ni haramu, alafu ndio sasa tuepuke, na kama si haramu, kama ni makruhu tunaweza kufanya, na mtu asituambie kuwa sijui kwa nini mmefanya. Mtume ani sisi Allah kutuambia hivyo, bali Allah amesema wa atii'u Allah kisha wa atii'u rasul, kumaanisha kuwa tumtii Allah na pia tumtii nani? Mtume. Kule kumtii si kumtii kwa mambo ya haramu na mambo ya wajibu peke yake, ni kumtii kwa mambo sawasawa yawe ni ya haramu ama ni ya makruhu, na sawasawa yawe ni mambo ya amri ya wajibu ama ni mambo ya sunna. Lazima tumtii. Lazima tufanyaje? Tumtii. Kwa jambo hilo ni jambo ambalo huwa ni muhimu sana kulizingatia. Na kuna watu ambao wamezoea hivyo. Ya kuwa vipi ustadh, nimesikia hapo umesema kuwa mtume amesema hapo. Hebu tuambie vile amesema hivi sasa itakuwa ni lazima ama si lazima? Ni sunna. Ama hapo mtume tunakuwa amekataza sasa. Hebu tuambie hukumu yake. Ni haramu ama ni makruh? Mtu kama huyo huwa manake amejipanga kutofanya jambo hilo, bado hajakuwa tayari. Kwa sababu nataka kujua ni makruhu, la sasa asifanye ama afanye, kisha baadaye akisikia mtu anamwambia angalia, samani, pole pole, taratibu. Hata ustadhi mwenyewe amesema ni sunna hii, na hata tumeambiwa ni sunna hii, kwa hivyo taratibu, sipeleke watu mbio. Sasa hiyo ni tabia mbaya, tabia mbaya kwa Uislamu, na nadhani imeeleweka nikisema hivyo. Sheikh Uthaymeen alisema hivyo. Lakini sasa tujiulize, kwa hivyo ina maana kama haifai mtu kuuliza, kwa hiyo abakie hivyo bila kujua hukumu ya haramu na makruhu, na pia asijue hukumu ya wajibu na sunna katika dalili zikielezwa? La, ni sawa ajue, lakini akitaka kujua ni ajue kwa njia ya kutaka kusoma, ya kwanza. Pili, ni vizuri aulize baada ya kuwa hilo jambo lishafanyika, ndio sawa aulize. Kwa nini aulize baada na kuuliza kabla si vizuri? Ni kwa sababu ya kuwa kule kuuliza kabla tumesema kuwa inapelekea kana kwamba huyu hayuko tayari kutekeleza ile amri ama hayuko tayari kukatazika na ile nahi. Ndio sababu anauliza ili sasa aamue kuwa kama ni amri nifanye, kama ni wajibu, na kama si sunna mtu asilazimishe, ama ajue kama ni haramu ndo aache, na kama ni makruhu mtu asimsumbue. Ina maana hivyo kama hajafanya. Lakini sasa ikiwa ushafanya alafu baada ya kufanya ndio sasa ukasikia kwa kumbe lile jambo ambalo lilifanya mtume alikataza, sasa hapo ndio unaruhusiwa na ni vizuri kuuliza, hebu naomba hilo jambo ambalo umelizungumzia kuwa limekatazwa, naomba kujua ni haramu ama ni makruhu, ama kuna jambo ambalo haukulifanya na unasikia kwa kumbe mtume amesema tulifanye, hasa unatakiwa uulize ya kuwa nilikuwa naomba niulize hilo jambo ambalo umesema kwa mtume alisema tufanye, je, ni wajibu ama ni sunna? Baada ya kuwa ulifanya lakini sasa unaambiwa limekatazwa, ama hukufanya na unasikia kuwa limesemwa kuwa lifanywe, sasa hapo unauliza hikma gani ama kuna siri gani ya kuuliza baada ya kuwa ushalifanya ama hukulifanya jambo hilo? Ni kwa sababu ya kuwa ikiwa tayari ulifanya na umesikia mtume anasema kuwa hilo jambo halifai kufanywa, sasa hapo ndio wakati wa kuuliza Haifai kufanya kwa kuwa ni haramu ama ni makruhu. Sababu ya kuuliza nini? Ni ili ujue kama ni haramu na wewe ulifanya, sasa uombe msamaha. Kwa nini? Kwa sababu jambo la haramu ukifanya lazima uombe msamaha ndio usamehewe. Na hivyo hivyo pia kama ulifanya, kama haukufanya na umesikia kwa Mtume amesema kuwa jambo hilo lafaa lifanywe, unauliza ili ujue kama ni wajibu, ndio sasa ujue okay, kumbe ni wajibu na mimi sikufanya. Sasa kama sikufanya, maana kwa nini natakiwa niombe msamaha ama nichunge tena siku nyingine nisije nikaacha jambo hilo, ama kama ni kulipa ulipe. Naelewa? Hiyo ndio sababu ya kuuliza baada ya kuwa tukio lile lishakupata wewe. Tofauti na ikiwa ni sunna. Mfano, ukishaambiwa kuwa ni sunna, hasa hapo itakuwa haulazimiki kulipa. Sababu jambo la sunna hata kama uliacha kulifanya na likakupita, sasa wewe si lazima kufanya baada ya hapo. Kwa nini? Kwa sababu ni sunna. Na pia si lazima kufanyaje? Kuomba msamaha, kwa sababu ni sunna. Huandiki madhambi ukiacha kufanya sunna. Lakini kama ni wajibu na hukufanya, kuna dhambi hapo, na pia inatakiwa nini? Utekeleze. Hivyo pia haramu. Haramu kama ulifanya, na maana kuwa ni dhambi umepata kubwa, inatakiwa nini? Uombe msamaha ndio usamehewe. Lakini kama ni makruhu, hapo nini? Si lazima kuomba msamaha. Sasa hiyo ndio tofauti kati ya kuuliza kabla na kuuliza baada. Hiyo ndio sababu ya haya maelezo ambayo nimesema ili muelewe tofauti haya mawili. Naam. Sasa baada ya hapo, sasa ndio sasa tunaingia katika kueleza sasa hukumu. Sasa baada ya hapo, je, hukumu ya haya mambo ni yapi? Licha ya kuwa usitake kujua kabla, lakini tumesema kwa vile ni elimu ni vizuri mtu kujua ikiwa unataka kujua kwa ajili ya kusoma. Hukumu ya haya mambo, jumhur wanasema kuwa ni sunna, ani wanasema kuwa ni makruhu. Jumhur wanasema kuwa ni makruhu, ani kushika tupi yako ya mbele kwa mkono wa kulia, kustanji kwa mkono wa kulia, na hata kupumua kwenye maji. Yote hii nini? Jumhur wanasema kuwa ni makruhu, isipokuwa nani? Imamu Shafi katika baadhi ya kauli zake na Dhahiria, Daudu Dhahiri, hawa ndio wanasema kuwa ni haramu, ndio wanasema ni haramu, lakini jumhur wanasema kuwa ni makruhu.